Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninapenda kumshukuru Mungu tena katika siku ya leo ya baraka na yenye neema na yenye nguvu katika maisha yetu. Tunamshukuru Mungu kwa sababu anazidi kutupigania, tunazidi kumuona, tunazidi kumsikia katika mioyo yetu. Tuombe. Mtakatifu Mungu wetu na Baba yangu, mfalme wa mbingu na nchi, tunanyenyekea mbele zako wakati na majira ya Mungu. Tunaomba rehema na toba pale ambapo tumekutenda dhambi kwa kuwaza, kwa kunena, kwa kutenda, ama Mungu pengine pasipokujua. Tunaomba rehema, tunaomba msamaha Mungu kwa ajili ya kila mmoja ya Bwana aliyekutenda dhambi. Mungu wetu, tukisema tuna dhambi tunajidanganya e Bwana. Tunaomba rehema na toba mbele zako. Samehe mioyo yetu, mawazo yetu na hata matendo yetu Mungu. Turehemu tutokapo na hata tuingiapo Yehova Shama. Samehe familia zetu, samehe kila kitu ambacho Mungu tunakifanya kwenye maisha yetu. Tunaomba rehema, tunaomba toba, tunaomba msamaha e Bwana. Samehe grupu hili e Bwana na wote ambao watasikia sauti hii Mungu. Tunaomba rehema na toba juu yao mfalme wa amani. Mungu tunakutukuza, tunakuinua kwa kuwa wewe ni Mungu mwaminifu na wala hakuna mwingine zaidi yako. E Mungu, tunapoenda kujifunza kuhusu malango, tunaomba Mungu uwe pamoja nasi, utufundishe, utuongoze, utueleweshe e Bwana, utupiganie, utufungue ufahamu wetu Mungu, maana maandalio ya mioyo yetu ni sisi wenyewe, lakini jawabu la kinywa linatoka kwako Mungu. Tunauandaa moyo wetu kwa kulisikiliza neno lako. Tunaandaa moyo wetu kwa kukutii na kukutegemea e Bwana. Tunaomba Mungu usiache kuzungumza nasi. Asante Yesu kwa sababu wewe ni mwema. Pokea sifa na utukufu Mungu kwa kuwa unaweza. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Leo tutajifunza kuombea malango. Kuna malango aina mbalimbali katika maisha ya mwanadamu. Kuna malango ya fedha, kuna malango ya baraka, kuna malango ya uchumi, kuna malango ya ndoa, kuna malango ya mafanikio. Leo tutajifunza namna gani ya kusimama na kuyaombea malango yako. Lazima uyaombee malango yako kwa sababu malango yakifungwa, kila kitu kimefungwa kwenye maisha yako. Maana mwanadamu alipoumbwa duniani, Mungu alimfungulia malango yake, lakini dhambi ikaja ikafunga malango, shetani akapata nafasi akafunga malango, shetani akapata nafasi akafunga malango yetu. Leo tumuombe Mungu, tumwambie Mungu, tunakuomba malango yetu yafunguke, tunakuomba malango yetu yaweze kuwekwa huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia katika hali ya malango yako ili Mungu aweze kuyafungua kwa urahisi ni kumtii Mungu. Hicho ni kigezo cha kwanza, malango yako yaweze kufunguka, kuisikia sauti ya Mungu nini inasema. Lazima usipoisikia sauti ya Mungu ni ngumu malango yako kuwa wazi. Mpendwa, huwezi kubarikiwa wakati unatenda dhambi. Huwezi kubarikiwa wakati wewe ni mwovu. Huwezi kubarikiwa wakati huisikii sauti ya Mungu. Lazima adui atapata nafasi afunge mlango wako, kwa sababu mlango wako unafungwa kutokana na maovu. Mlango wako unafungwa kutokana na dhambi. Mungu hawezi kufunga mlango wako, ila dhambi ndio inayosababisha malango yako yafunguke, kwa sababu baraka haichangamani na dhambi. Baraka haichangamani na maovu. Baraka haichangamani na umbea. Baraka haichangamani na usengenyaji. Baraka haichangamani na ugomvi na fitina na uchonganishi. Baraka inachanganyikana na mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia ukitaka malango yako yafunguke, kutenda matendo yaliyo mema mbele za Mungu. Unavyotenda matendo ya mema mbele za Mungu ndivyo malango yako yanavyofunguka. Unapomsaidia mwenye uhitaji ndivyo malango yako yanapofunguka. Unapomsaidia mtu anayehitaji kitu ndivyo malango yako yanafunguka. Ukija kusoma katika Isaya 60 ule mstari wa 11 nasema ya kwamba malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku. Malango yako, kumbe malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku. Unapotenda matendo yaliyo mema, Mungu hawezi kuruhusu malango yako yafungwe. Mungu hawezi kuruhusu mabaya yakupate. Mungu hawezi kuruhusu uovu pamoja maovu ya kuandame. Ukiendelea nasema ya kwamba ila watu wapate kuleta utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nawe.
Nao. Yaani unapokuwa malango yako yanapoachwa wazi daima, Mungu analeta watu kutoka sehemu mbalimbali, kutoka mataifa mbalimbali ya kushike mkono. Endapo utakapoitii sauti ya Mungu, endapo utakapomsikiliza Mungu, endapo utakapotoa sadaka kwa ajili ya watu wengine, Mungu atakuinulia watu kutoka sehemu mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ukija kusoma kwenye Zaburi ya 105 ule mstari wa 4 anasema ya kwamba Zaburi ya 105, tusome watu wa Mungu, Zaburi ya 105 ule mstari anasema kwamba mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Mtakeni Bwana na nguvu zake, mtakeni Bwana na nguvu zake, mtafuteni uso wake siku zote. Kwa hiyo pia tunaambiwa kwamba tumtafute Mungu, tumtake Mungu na nguvu zake. Usipomtaka Mungu na nguvu zake, utamtaka nani? Nani atakayekusaidia mtu wa Mungu? Mungu ndo atakayekuinua kutoka hapo kwenda sehemu nyingine. Mungu ndo atakaporuhusu malango ya mbinguni yafunguke juu yako, malango ya baraka na mafanikio. Hautaishi kwenye ukame, hautaishi kwenye ukaufu, hautaishi kwenye maovu, hautaishi kwenye hali ya kupungukiwa, hautaishi kwenye mikosi wala balaa wala magonjwa, bali utaishi kwenye baraka na mafanikio yaliyo tele. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tumuombe Mungu afungue malango yetu. Mahali adui amefunga malango yetu, mahali adui amekamata malango yetu, ayaachie, aachie baraka zetu na mafanikio yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaenda kumuomba Mungu aweze kufungua malango yetu. Mtakatifu Mungu wetu na Baba yangu, tunasogea tena mbele zako Mungu, tunakushukuru kwa sababu tumelisikia neno lako ya kwamba tukikutii Mungu malango yetu ya baraka yatakuwa wazi. Tukikutii Mungu na kuisikia sauti yako, malango yetu ya baraka, uchumi, mafanikio yatakuwa wazi. E Bwana, tunanyenyekea mbele zako Mungu, tunakuomba Mungu uweze kutupa moyo wa kukutii, uweze kutupa moyo wa kukusikiliza we Mungu, ili baraka zetu ziwe wazi, ili malango yetu ya mbingu, malango ya baraka yaweze kufunguka. Ninamkemea yule adui ambaye anapambana kuyafunga malango yetu kwa hila, kwa chuki, kwa maovu. Ninamkemea kwa jina la Yesu Kristo. Ninamdhibiti yule adui anayeinuka usiku na mchana kufunga malango yetu. Ninamkemea kwa jina la Yesu Kristo. Ninadhibiti mashambulizi na ufalme wake. Ninaharibu kila roho za kuzimu, roho za asili, roho za miungu, sadaka zinazotolewa mwisho wa mwaka ili kuharibu maisha ya watu. Ninakemea na kuharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninaachilia damu ya Yesu Kristo. Ninatuma nguvu zako ziweze kutawala maisha ya watu, e Bwana. Ninatuma nguvu zako Mungu wa mbinguni. Achilia nguvu zako Jehova ziweze kutawala maisha ya watu Mungu. Uweze kuwatawala kwenye kila eneo Mungu. Waweze kuona matunda kwenye maisha yao, waweze kuona baraka, waweze kuona mafanikio, waweze kukuona Mungu. Wanapokutii malango yao yafunguke. Mahali adui amefunga kwa kupitia dhambi, ninatuma nguvu zako, upanga wa moto kufungua hayo malango. Ninamtuma malaika Gabrieli kufungua malango yao katika jina la Yesu. Ninaharibu malango ya magonjwa, ninaharibu malango ya madhaifu, ninaharibu malango ya mateso, ninaharibu malango ya kurudishwa nyuma, ninaharibu malango ya kufungwa na nguvu za giza, ninaharibu malango ya kufungwa na roho za asili, ninaharibu malango ya kufungwa na roho za kifamilia, ninaharibu malango ya kufungwa na maroho ya laana. Ninayaharibu na kuyangamiza na kuyang'oa na kuyasambaratisha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninatuma nguvu zako Mungu ziweze kufungua malango yale ambayo yamefungwa kwenye maisha yetu. Fungua yale malango ambayo Mwenyezi Mungu yamefungwa kwenye familia zetu. Fungua yale malango ambayo Mungu yamefungwa kwenye biashara zetu, yamefungwa kwenye kazi zetu, yamefungwa kwenye ndoa zetu. Mungu wa mbinguni, achilia nguvu zako uweze kufungua malango yetu. Fungua malango yetu e Bwana. Anga letu lijae utukufu wako Mungu, anga letu lijae neema yako, anga letu lijae mamlaka yako Jehova. Pigana nao wanaopigana nasi e Bwana. Maadui zetu tunawasogeza mikononi mwako Mungu. Wewe ndio unayeweza kushughulika nao. Pambana nao mfalme wa amani, wale wanaopambana nasi, pigana nao wanaopigana nasi Jehova, maana ulisema vita si ya kwetu, bali vita ni ya kwako mfalme. Pigana hiyo vita ya kifamilia, pigana hiyo vita ya uchumi, pigana hiyo vita ya ndoa. Mungu, ninakemea roho za mafarakano, roho za kutokuelewana, ninazikemea kwa jina la Yesu Kristo. Roho za kutokufanikiwa ninazipinga kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia damu yako yenye nguvu iweze kutamalaki, iweze kuharibu kila nira, kila uganga, uchawi, ushirikina katika jina la Yesu.
Kristo. Mungu ninakuhitaji, bariki maisha kila mmoja e Bwana. Ninakemea ile roho ya kukutenda dhambi, ile roho ambayo inazuia mafanikio, ile roho ambayo inazuia baraka, ile roho ambayo inazuia neema. Ninakemea hiyo roho ya dhambi, roho ya kukutenda dhambi, ya kukaa kinyume na wewe, ninaikataa kwa jina la Yesu Kristo. Mungu, achilia moyo wa kukutii ndani yetu e Bwana, achilia moyo wa kukutii Mungu usiyeshindwa, achilia moyo wa kukusikiliza jemedari, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninampinga ule adui shetani, ninakemea njia zake, ninakemea matendo yake, ninakemea madhaifu yake, ninakemea mitego yake kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Mungu kapate kutukuka na kuonekana na kuzirika e Bwana katikati ya maisha yetu. Kila aliyekamata malango yetu aachie kuanzia sasa. Moto wa Roho Mtakatifu umwakie, moto wa Roho Mtakatifu uweze kumwakia katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu tamalaki kila mmoja. Ee Mungu, ninakuinua, ninakutukuza kwa kuwa wewe ni Mungu mwaminifu. Pokea sifa na utukufu e Bwana. Mungu ninakuabudu, ninakuinua kwa kuwa unaweza, kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Pokea sifa na utukufu jemedari, kwa maana Mungu unatenda. Pokea sifa e Bwana, tunakuinulia sifa za mioyo yetu. Asante Mungu kwa kuwa umetenda. Asante Mungu kwa kuwa umefanya. Usiache kuomba mtu wa Mungu. Omba, omba, kemea. Unajua ni wapi wewe unapopitia. Omba, mwambie Mungu aachilie baraka zako. Mwambie Mungu afungue malango yako. Unajua ni wapi maadui zako wanapambana na wewe ili usipige hatua. Omba, omba, mharibu huyo adui shetani, angamiza mipango yao, haribu sadaka zao, haribu njia zao, haribu mahali popote walipokukamata, yamkini kwenye viungo, kwenye makaburi, kwenye majeneza. Achilia, wewe tuma moto, utawekwa huru, maana imeandikwa ya kwamba malango yako yatafungwa daima. Simama na hilo neno, mwambie Mungu uliahidi ya kwamba malango yangu yatafungwa, malango yangu hayatazuiliwa. Omba, mwite Mungu kwenye maisha yako. Omba rafiki yangu, omba, mwite Mungu, mwambie Mungu nikuone, nikuone Mungu wa mbinguni. Pokea, mwambie Mungu azidi kuinuliwa. Asante Mungu kwa sababu wewe ni mwema. Pokea sifa na utukufu Mungu kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Bariki, tubariki Mungu, tuongoze, tupiganie, tutetee katika kila jambo e Bwana. Tupe nguvu na neema tena Mungu ya kuweza kuja kuisikia tena neno lako. Tunakuinua, tunakutukuza Mungu katika kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Asante Mungu kwa kuwa wewe ni mwema. Ninakushukuru Mungu kwa neema yako. Asante Roho wa Bwana kwa kuwa unaweza. Amen. Ningependa kuwashukuru watu wa Mungu ambao mnazidi kutufuatilia katika chaneli yetu ya YouTube, ambao mnazidi kutufuatilia katika grupu letu la WhatsApp. Tunazidi sana kuwashukuru na kusema asante. Mungu awabariki, Mungu awe pamoja nanyi, Mungu awainue, awatetee, awapiganie. Mungu asiwapungukie. Kila neno ambalo mnalisikia kwenye masikio yenu likawaguse, likawaongoze na kuwapigania. Amen. Mbarikiwe sana. Mungu awainue, awatetee, awalinde kwenye familia zenu, kwenye kila eneo. Mungu awabariki.